Mwana wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Malaika akampatia sasa sahihisho la namna yatakavyoendeka, kumwambia kwamba ikiwa kama uliwaza wanadamu, tunajua kawaida ya binadamu, mwanamke akisemwa kwamba ana ujauzito mara moja tunajua kwamba alienda akapatana na mtu mwanamume ndipo akachukua ule ujauzito. Lakini kwa njia za Mungu ana uwezo wa kuleta ambacho kiko tofauti na yale mazoea ya wanadamu waliozoea. Bwana akamwambia, malaika wa Bwana akamwambia ati Roho wa Mungu atakujilia juu yako naye atakufunika kwa uvuli. Ati Bwana nguvu zake zitashuka ndani yako kisha ziumbe ule mtoto Yesu ndani ya tumbo lako. Ya Mungu ni mkubwa sana. Jamani, tumuamini Mungu. Mungu anaweza mambo yote, anaweza kutatua hilo shida ambalo liko linakusumbua miaka mingi. Mungu ana uweza wa kupitia mahali haukuwaza kwamba anaweza kupitia. Mungu ana njia elfu, wanadamu tuache kumpatia Mungu limite. Mungu anatenda yale ambayo yameshinda waganga. Mungu anatenda yale ambayo yamewashinda wahenga. Mungu anashinda vyote ambavyo vinavyotukatisha tamaa. Bwana bado anayaweza kuyafanya na kuyatatua hayo yanayokuliza na kusononesha moyo wako. Tuangalie sasa. Tazama tena, tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Amen. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu aliposikia kwamba mimi ninaweza kujua kwamba kuingizwa kwa mtoto ndani ya tumbo langu ni mpaka tukutanane na mtu mume, kumbe yasiyowezekana kwa watu, kwa Mungu yanawezekana. Aliposikia maneno hayo ya malaika akasemaje? Bwana Yesu atukuzwe sana, na Bwana atutie nguvu ili tumruhusu atumike ndani yetu bila hisia zetu. Bwana mwenyewe atumike ndani yetu kama apendavyo. Tusikie jibu la Mariamu aliposikia namna malaika alivyomuongoza kwa ujio wa Yesu Kristo kupokelewa tumboni mwa Mariamu. Tusikie namna alivyojibu sasa. Mariamu akasema aliposikia kwamba hakuna jambo lililo gumu machoni pa Bwana, hakuna kitu kisichowezekana kwake. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake, maana ameruhusiwa. Mariamu akasema, yes, ndiyo, nakubali, naamini kuongozana na wewe katika yale yote ambayo Bwana amekusudia kuyafanya, ayafanye kwa utukufu wa jina lake. Ati Mariamu alipomwambia hivyo malaika kwa kumkubalia, maana Mungu ameweka choice mbele ya mwanadamu. Amesema wewe, yani ukipinga, ukikataa, na Bwana hawezi kukuforce. Bwana anataka tufanyeje? Tuwe wa kumkubalia na kumruhusu atende yale ambayo ameweza kukusudia kututendea. Mungu wetu atusaidie wapendwa, na Mungu atutie nguvu ili tuweze kuwa wepesi wa kumruhusu Bwana atumike pamoja nasi kama atakavyo. Mariamu akamruhusu Roho malaika wa Bwana akamwambia ya kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Malaika aliposikia hivyo akaondoka akaenda zake, maana alisikia kwamba huyu amemruhusu Bwana afanye yaliyo mapenzi yake na yaliyo matakwa yake. Tuangalie sasa huyu naye wa pili. Je, naye alimruhusu Bwana kwamba ayafanye mapenzi yake na matakwa yake, au yeye alipinga? Tuangalie haya majibu ya Mariamu. Je, yanapatana na ya Zakaria? Maana wote walipewa mesaje ambayo inataka kufanana, inaenda pamoja. Mariamu yeye akasema ya kwamba na iwe kwangu kama ulivyokusudia, iwe kwangu kama ulivyosema.
Tuangalie neno la Mungu katika Luka Mtakatifu sura 1 tena mstari wake wa 10 hadi 14. Tuangalie neno linasema hivi: Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatoweka na malaika wa Bwana akasimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. 12. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuangalie namna inaendelea kusema, tushuke tuangalie majibu ya Zakaria. 15 inasema hivi: kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye, na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele za Bwana katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za watoto na akili za watoto wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimemtumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Bwana tusaidie sana. Tumemalizia hapa kwanza kwa mstari wa 20. Hapa tunasoma, tunaangalia namna Zakaria anatofautiana na jibu ambalo Mariam aliweza kutoa kwa malaika. Sasa Zakaria alipoambiwa kwamba mke wako atachukua mimba na atamzaa mtoto mwanamume naye na jina lake ataitwa Yohana. Sasa yeye Zakaria, kuliko kumwambia malaika wa Bwana kwamba na iwe hivyo kama ulivyotamka, kama ulivyosema, kama vile Mariamu alimwambia malaika wa Bwana, na iwe hivyo kama ulivyosema, mimi ni mjakazi wako, tenda namna unavyotaka. Sasa tunaona Zakaria yeye alikuwa kama vile mtu anataka kupinga au anataka kubisha, na hapo alipata nini? Alipata ghafla, alikwenda kupatwa na ghasia kutoka kwa Bwana ya kufanywa ububu. Bwana Yesu atuhurumie sana na Bwana atusaidie wapendwa. Akasema, itakuwaje sasa mke wangu achukue ujauzito huo, na yeye alishakuwa mkongwe wa siku nyingi, na mimi pia ni mzee, itawezekanaje? Itakuwaje? Angalia, yeye Mariamu aliuliza, itakuwaje kwangu mimi ambaye simjui mume? Akapata ile neema ya kusikiwa na kuambia usiogope, Bwana, Roho wa Bwana atakujaza nguvu. Huyu yeye ambaye ni Zakaria baba wa Yohana, yeye akasema, sasa mimi naona mke wangu ni mzee mkongwe na mimi tayari nimeshakuwa Mzee wa kuonekana. Itakuwaje sasa kwetu kupokea huyo mtoto mwanaume? Sasa kwa sababu hakuamini lile neno ambalo malaika lililomwambia, mara moja tunaona hapa alipata balaa, alipata tatizo. Ati malaika akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Sasa kwa sababu haukukubali hizi habari njema ambazo nimekupasha za mke wako kuchukua mimba na kuzaa mtoto, na fitire yake yote, future yake nishakuambia nayo gisi itakuwa, na tazama sasa utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka ile siku ambayo jibu litapatikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tukiendelea kusoma huku kwa hii mistari inasema namna alivyobaki bubu, na huyu alikuwa ni mtumishi wa Bwana, alikuwa ni mtumishi wa kanisani, alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa akifukiza uvumba kanisani mwa Mungu. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anakaa kwenye madhabahu ya Bwana. Lakini hili jambo la kupinga ujumbe wa Mungu likamsababishia kuwa bubu kwa muda mrefu kama na huo, mpaka mke wake alibeba ujauzito na akafikia kujifungua. Hapo ukisoma, hatutapasoma, lakini neno la Mungu linasema namna alivyofikiria wakati wa kujifungua kwa mkewe, mpaka wakaanza kuomba kwamba apewe mtoto, apewe jina. Ndipo majirani wakasema mama wa mtoto, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaongea apane jina, akasema kwamba huyu mtoto wetu ataitwa Yohana. Wakasema katika ukoo wenu hakuna hata mtu ambaye anayekuwa na jina kama hilo la Yohana. Ndio maana hizi asilia zetu na ukoo wetu iko na tubeba mbali na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu hayapatani eti na ukoo na mila na asilia. Mungu anatenda kile ambacho kiko mbali na asilia na mila na ukoo. Akasema hata kama kwenye ukoo wa mume wangu wala wangu hatuna hili jina, lakini huyu mtoto ataitwa Yohana. Ndipo hapo babaye alipoomba ubao aweze kuandika, akasema naye lile lile jina ambalo mke wake aliweza kulitamka kwamba mtoto ataitwa Yohana. Na hapo ndipo ishara ilitendeka ya kukubali mtoto aitwe hivyo, na ndipo akafunguliwa kinywa. Kumbe Bwana tusaidie ili kwamba tunapokuwa katika muda mzito na mgumu, tuwe tunaweka mioyo yetu kuwa safi kumsikiliza Mungu anaongea nasi nini. Hata kama mambo yametuchanganya, yaani vitu vimekuwa vigumu, lakini tusifunge roho zetu, tusifunge masikio yetu kutokumsikia Mungu, bali tuzifungue roho zetu na masikio yetu kumsikiliza Mungu namna anavyotuelekeza hata katika wakati wa mawimbi mazito, tuwe tunamsikia Mungu na kumtii. Acha tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha tutaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Tuangalie Yohana Mtakatifu sura 1 mstari wake wa 46. Kwa maana neno la Mungu limetuambia hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu. Hakuna jambo lililo gumu mbele za Mungu. Tuangalie Yohana naye anasemaje. Yohana 1:46 inasema hivi: Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Bwana Yesu atusaidie sana. Filipo akamwambia, njoo uone. Hata kama unapita muda mzito mgumu na kuona hakuna mahali kunaweza kutoka jibu, Bwana ana manjia elfu, anaweza kukufungulia mlango na jaribu likaondoka maishani mwako. Alisema kwamba pepo wataingia kwa njia moja, atawatawanya kwa njia saba. Akasema kwa neno lake Bwana ya kwamba jaribu litakupata, lakini atafanya na mlango wa kutokea.
Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu baba aliweza kupinga kwamba hapana, haiwezekani kwa mwanamke mkongwe kama mke wangu na mimi mzee kupata mtoto. Lakini Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyewekewa mipaka, Mungu asiyetiliwa limite, akaona hata kwa huyu mkongwe, mimi Bwana nina uwezo wa kumpatia mtoto, na ugumba ukamuondoka na utasa ukamuondokea. Ndiyo maana sasa unaona watu wanapopinga wanaona kwamba je, kwa huyu kweli yanawezekana kwa Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Ndiyo maana wakati Yesu anazaliwa, watu wakapashwa habari ya kwamba Nazareti kumezaliwa mtoto, kumezaliwa mfalme. Yaani habari njema ikaonekana kwamba inatoka kule Nazareti. Sasa watu wakauliza wenye vyeo vyao, wenye ujuzi wa kuona kwamba huyu hawezi kuondoka kwenye hizi shida, huyu hawezi kujibiwa. Alafu ati huyu mwanaume Nathanaeli akauliza, hizo habari nzuri njema tunasikia, je, Nazareti kunaweza kutoka habari njema? Kuna wengi ambao wanawaza, wewe tasa na ugumba wako unaweza kupewa mtoto? Kwa Mungu yanawezekana. Wewe mwenye shida unaweza kutatuliwa hizo shida na matatizo ambayo yamekuzingira pande zote mpaka umekata tamaa. Kwa Mungu yanawezekana. Kwa hawa ambao wameshushwa chini, Bwana ana uweza wa kuwainua na kuwaketisha pamoja na wakuu. Usife moyo wewe ambaye uko napitia muda mgumu. Mungu aliyemtendea Zakaria, aliyemfungua Ana tumbo, aliyemfungua Elizabeth tumbo akampa mwana, na wewe atakupa mwana, na wewe atakujalia maisha mema, na wewe atakutendea mema, na wewe atakuondolea aibu na fedheha ambazo uko unapitia ndani kwa maisha yako. Usife moyo, usikate tamaa. Kwako kunaweza kutoka jambo zuri. Usikatishwe tamaa na majirani au wapendwa wako au ndugu au wazazi au wenzako ambao mnaoshirikiana nao kanisani wala mahala popote. Wasikukatishe tamaa kwamba utakufa huko namna hiyo hiyo. Hauwezi, yani haufanani kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinaweza kutajwa kwa maisha yako. Bali Bwana leo anakuja kukuambia ya kwamba na wewe u mmoja katika ukoo wa Ibrahimu baba yetu wa imani, na wewe kwako kutazaliwa kitu chema, na wewe kwa maisha yako Bwana atakutendea mema, awashangaze wale waliokuangalilia chini. Kumbe Bwana tusaidie, na Bwana aweze kutuokoa na masemi ambayo ya watu ambao wanatuvunja moyo na kutukatikiza tamaa na kutukatisha tamaa kwamba hatutafanikiwa, hatutafaulu. Bwana aliyewakumbuka wenzetu hapo awali ana uwezo wa kutendea mema na wewe. Bwana kusaidie na Bwana tuokoe. Nahumu, tunaangalia kitabu cha Nahumu sura yake 2, tutasoma mstari wa 3 tu kwa kuweza kutuhimiza, na hapo ndipo tutakwenda kukomea. Nahumu, kitabu cha Nahumu sura 2 mstari wa 3 inasema hivi: ngao ya mashujaa wake imefanywa kuwa nyekundu, watu walio hodari wa vita wamevaa nguo nyekundu sana. Magari ya vita yametameta kwa chuma cha pua siku ya kujitengeza kwake, na mikuki inatikiswa kwa namna ya kutisha. Bwana akuvike taji ya kumetameta. Bwana atikise mikuki ambayo itakwenda kuiramba mikuki ya adui iliyokuzingira na kukufunga. Bwana tusaidie na Bwana awe pamoja nasi kwa neno hili. Shalom, shalom.